Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Leo ni Dominika ya 14 ya mwaka C wa Kanisa. Katika misa hii pamoja na nia zetu binafsi, tuungane na jumuiya ya Mtakatifu Bikira Maria wa Fatima. Wanamshukuru Mungu kwa mema mengi anayowajalia. Pia wanawaombea marehemu wote ndugu zao. Wanamwomba Mungu awazidishie mshikamano na upendo wanajumuiya na hekima viongozi wa jumuiya waweze kuongoza vema. Tuungane na kwaya Mtakatifu Yohane Mbatizaji ambao wanamshukuru Mungu kwa mema na baraka wanazowajalia katika utume wa uimbaji. Pia wanamwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji azidi kuwabariki na kuwajalia kwaya yao izidi kukua katika idadi na utumishi katika roho na kweli. Tuungane na Mkristo mmoja ambaye anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na maisha kwa kipindi kigumu alichopitia. Anamwomba Mama Bikira Maria azidi kumwombea kwa mwanaye Yesu Kristo. Pia anawaombea vijana wote wa Tanzania wapende kumtumikia Mungu daima. Pia anawaombea marehemu wote wa ukoo wa Ndimbo na Mapunda. Mungu azipumzishe roho za marehemu mahali pema. Tuungane na familia ya Mary J. Malamula ambao wanamshukuru Mungu kwa afya njema na mema yote anayowajalia. Pia wanaombea marehemu John Makingi, Irene Kisinini, Dostea Makingi, Peter Makingi, Paulo Makingi, Bernadetta Makingi, Teresia Makingi, marehemu wote wa ukoo wa Makingi, Kisinini, Tibanya na marehemu wote wa jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti. Tuungane na familia ya Maria Goretti Oram ambao wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema ya familia. Pia wanaombea marehemu Maria Goretti Oram, Ambakise Piana, Honorata George, Andrea Mwakalinga, marehemu wa familia. Mungu awajalie pumziko la milele. Tuungane na familia ya Msangawale ambayo inamwombea Padre Gabriel Msangawale apumzike kwa amani. Pia anamshukuru Mungu kwa mema yote anayowatendea. Tuungane na Veronica Stanley ambaye anawaombea marehemu Stanley Matembo, Flora Matembo, Dickson Matembo, Francis Matembo, Smunda Luoga, Abeli Ikololo na Beatrice Mbati. Kwa marehemu wetu raha ya milele wape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu wapendwa, leo vile vile jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti wana tarehe ya leo, basi ni kumbukumbu ya somo wao Maria Goretti. Kwa hivyo wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwalinda na kwa kuwajalia uhai. Wanamwomba Mungu azidi kuwajalia mshikamano na upendo katika jumuiya yao. Kwa maombezi ya somo wao Mtakatifu Maria Goretti, basi wajaliwe wao pamoja na wengine wote, hasa vijana, usafi wa moyo kama ambao alikuwa nao huyu Maria Goretti aliyetunza usafi wa moyo kwa kijana Alexander aliyekuwa anataka kumbaka na akamshinda, na baadaye akamua kile Alexander alimuua Maria Goretti kwa sababu alishindwa kutekeleza azma yake. Kwa hivyo tuombee vijana hasa mabinti waweze kutunza usafi wa moyo na vijana wengine wote waige fadhila hiyo ya usafi wa moyo kama aliyokuwa nayo Mtakatifu Maria Goretti. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi,
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Njia ya unyenyekevu wa mwanao umeuinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Uwajalie waamini wako furaha takatifu, ili hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi wapate kuifikia furaha ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake. Mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi: tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa, mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji. Ndivyo nitakavyowafariji ninyi. Nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu, nanyi mtaona, na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itasitawi kama majani mabichi. Na mkono wa Bwana utajulikana uwaendeao watumishi wake. Neno la Bwana.
Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni, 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 imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, sifa zake. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni, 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 imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni, tukuzeni sifa zake, sifa zake. Mwambieni Mungu, mwambieni matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Sifa zake. Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote. Imbeni, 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 imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, sifa zake. Nchi yote, nchi yote itakusujudia na kukuimbia, itakusujudia na kukuimbia, na italiimbia jina lako, jina lako. Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote. Imbeni, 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 imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, sifa zake. Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote. Imbeni, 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 imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, sifa zake.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimechukua mwili wangu chapa za Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Neno la Bwana. Tusimame imara katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo ni Dominika ya 14 ya mwaka C wa Kanisa.
Niwakaribishe katika tafakari ya masomo yetu tuliyoyasikia, na kwa namna ya pekee tafakari yangu italenga zaidi somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 mpaka aya ya 14. Katika somo hili ndugu zangu, somo hili la kwanza, Nabii Isaya anazungumza na watu waliokuwa wamekata tamaa, watu waliokuwa wamepoteza matumaini kabisa. Kwa nini walikuwa wamepoteza matumaini? Kwa nini walikuwa wamekata tamaa? Ni kwamba walikuwa wamerudi, hawa watu, hawa wana wa Israeli walikuwa wamerudi muda mfupi tu kutoka kwenye utumwa walikokuwa. Walikaa muda wa kutosha huko utumwani, na hivi waliporudi kutoka utumwani, waliporudi kwenye eneo lao, waliporudi Yerusalemu, waliukuta mji wao uko tofauti kabisa na walivyouacha walipokuwa wanachukuliwa mateka. Mji wao wa Yerusalemu waliujenga vizuri sana, ulikuwa ni mji mzuri sana, walijenga vizuri sana na kulikuwa na mafanikio makubwa sana. Na hivyo walipokaa miaka mingi huko utumwani, sasa walipoachiwa huru, wanaporudi katika mji wao wa Yerusalemu, wakakuta kila kitu kimeharibika, majengo yameharibiwa, na hivi maisha yakaanza kuwa magumu. Kwa hivyo wamefika pale wakakuta mambo yameharibika, mji umeharibika kabisa. Walichokutana nacho waliporudi kutoka utumwani hawakukitegemea kabisa, hawakukitegemea. Kwa hivyo matumaini yao yote yaliyeyuka, furaha yao yote iliyeyuka. Sasa katika mazingira hayo ya wana wa Israeli kupoteza matumaini kwa sababu walikuta kitu ambacho hawakukitegemea kabisa kama watakikuta, ndipo sasa Mwenyezi Mungu anamtuma mtumishi wake Nabii Isaya ili alete maneno, alete ujumbe wa faraja na wa matumaini kwa watu wake. Mungu anamtuma nabii kwamba awaambie kwamba wafurahi, furahi pamoja na Yerusalemu. Anawaambia msikate tamaa, enyi nyote mpendao, furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushiba. Anatoa maneno ya faraja Mwenyezi Mungu anatoa ujumbe wa matumaini kwa watu ambao walikuwa wamekata tamaa, kwamba pamoja na hayo yote ambayo mmeyaona, pamoja na kukata tamaa huku kote ambako mnako, hamkukitegemea hiki kitu ambacho mmekikuta, basi baada ya muda si mrefu sana Mungu anaahidi kuijenga upya tena Yerusalemu. Kwa hivyo wanapata maneno ya faraja, wanapata ujumbe huo wa matumaini, na hivi basi baadaye wanafarijika na wanaanza maisha mapya hapo. Ndugu zangu wapendwa, picha hii ambayo au ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu kwa njia ya Nabii Isaya ni picha ambayo tunaipata ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ana upendo na huruma. Tunapata picha ya upendo na huruma yake Mwenyezi Mungu kwa watu wake ambao walikuwa wamevunjika moyo, ambao walikuwa wamepoteza matumaini. Katika mateso anaahidi faraja mpya. Katika mateso na changamoto hizo ambazo wamekutana nazo, anaahidi matumaini na anaahidi kuwaletea amani. Ndugu zangu wapendwa, katika somo hili tunaweza tukapata ujumbe kadhaa, lakini fundisho moja ambalo tunalipata katika somo hili la kwanza, fundisho la kwanza ni kwamba lipo tumaini tena. Mungu anatufundisha kwamba lipo tumaini tena. Isaya anatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu wa matumaini, Mungu wa tumaini, ni Mungu wa faraja. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na mshtuko huo, katika changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, tunaambiwa tusipoteze matumaini, tusipoteze imani, tutunze vichwa, tusichanganyikiwe tunapokuwa katika changamoto mbalimbali za maisha. Tutunze imani, tusimame imara daima katika imani, na tusipoteze imani, tusipoteze matumaini, tusipoteze utulivu. Kuna kisa kimoja ambacho ni cha kweli kabisa kilishawahi tokea mwaka 2011, na hiki kisa kinatufundisha kwamba katika mahangaiko ya maisha, katika magumu na machungu ya maisha, Tusipoteze vichwa, tubaki watulivu. Na kwa namna pekee sisi Wakristo katika changamoto mbalimbali za maisha tusipoteze imani, tusipoteze matumaini. Ni habari ya kweli ilitokea mwaka 2011. Kuna rubani mmoja, pengine kuna wengine walishawahi sikia. Kuna rubani mmoja ambaye alikuwa anaitwa Murieth. Murieth alikuwa ni Mkenya. Huyu rubani alikuwa anarusha ndege, na siku hiyo alikuwa anaongoza ndege, alikuwa anarusha ndege ambayo ilikuwa ina jina la KQ Boeing 370, 737, na alikuwa anairusha hii ndege kutoka Harare, Zimbabwe. Walikuwa marubani wawili, yeye ndo alikuwa kiongozi, na walikuwa wanairusha kutoka Harare, Zimbabwe, walikuwa wanaenda Nairobi, uwanja wa Jomo Kenyatta, walikuwa wanaenda kutua kule. Na ndani ya ndege alikuwa amebeba watu 249, pamoja na yeye jumla walikuwa 250. Sasa wameruka kwenye uwanja wa kule Harare, Zimbabwe, wameruka. Aliporusha hii ndege, baadaye alipata mawasiliano kutoka, aliambiwa na wale watu wa control tower, wale watu wa chini wanaongoza ndege wa chini, wakamwambia tumeona kuna kitu kimedondoka ulipokuwa unaruka. Sasa akajaribu kuuliza ni kitu gani? Wakamwambia hatuna uhakika ni kitu gani, ngoja tukaangalie kilicho kule kwenye runway ulipokuwa unaruka, ngoja tukafuatilie ni kitu gani kimeanguka. Baadaye wakaenda kufuatilia. Walipoenda kufuatilia wale watu wa control tower wakagundua kwamba tairi limedondoka, tairi la ndege limedondoka ilipokuwa inaruka. Na wakamwambia, walipoenda wakamwambia tumeshaona ni tairi limeanguka. Akawaambia ni tairi la mbele au la nyuma? Wakaambia hatuna uhakika kama ni la mbele au la nyuma. Na kama ambavyo tunajua ndege kubwa zile za matairi mengi, mbele kuna tairi na nyuma kuna matairi. Sasa wakawa hawana uhakika ni tairi ipi imeanguka. Ikiwa ni ya mbele imeanguka, tairi ya mbele ni hatari kubwa, na pengine kuna shida katika utuaji. Pengine ikiwa ya nyuma kunakuwa na uafadhali kidogo. Kwa hiyo sasa wamesharuka tayari, wako juu, wamepata taarifa hiyo kwamba tairi imeanguka ya ndege. Sasa wanaanza kuwaza tutatuaje? Na ndani ya ndege amebeba abiria 249. Sasa maswali yakawa mengi kichwani. Akamshirikisha rubani mwenzake. Alipomshirikisha rubani mwenzake, wakawa na maswali kama matatu, wakawa na mambo kama matatu. Jambo la kwanza wakawa wanajiuliza, wakasema, je, tuwashirikishe wale ma air hostess, wale wahudumu wa ndege? Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, je, tuwashirikishe abiria hii habari kwamba tairi limeanguka, hatuna tairi moja, wako juu. Jambo la tatu wakasema, je, turudi kutua hapa na Harare au twende moja kwa moja Nairobi? Kwa wakawa na mambo matatu. Baadaye wakasema hebu ngoja tumuite kiongozi wa wale wahudumu wa ndege, wale wafanyakazi wale wahudumu wa ndege, air hostess. Wakamshirikisha hilo jambo kwamba tumeruka lakini tairi moja limeanguka, hatujui ni lipi. Dereva ile rubani alikuwa ametunza kichwa, wale marubani walitunza kichwa, na wakamwambia kwamba waambie wenzako ma air hostess, ila msiwaambie abiria. Kwa hiyo wako kwa angani, abiria hawana habari yoyote. Abiria wanaagiza tu chakula, wanapoanza kuwahudumia wanataka kahawa, wanataka chai, wanahudumiwa. Tairi huku chini halipo, tairi halipo. Sasa jambo la pili ambalo walipata na hayo maswali ilipaswa wapate majibu ya haraka haraka sana. Jambo lingine wakasema sasa tunafanyaje? Turudi kutua hapa au twende Nairobi? Wakasema hapana, twende Nairobi kwa sababu tukisema tutue hapa, tukienda Nairobi kutua, kwa sababu mafuta ya ndege yatakuwa yameshatumika sana mpaka Nairobi. Kwa hiyo ndege itapungua uzito. Jambo jingine, twende Nairobi kwa sababu Hata kama tukifa wote tufie kwenye nchi yetu. Walikuwa ni asilimia kubwa ni Wakenya, tufie kwenye nchi yetu na tusiingize serikali gharama ya kwanza kusafirisha miili yetu toka Harare mpaka Nairobi. Na basi huyo rubani walipokuwa na mhoji baadaye kwamba je, katika mazingira hayo uliwakumbuka watoto na mke wako? Akasema kwa kweli sikuwakumbuka mapema, nilikuja kuwakumbuka mwishoni sana. Anasema kilichonifanya nikumbuke haraka ni hizi roho nilizozibeba, roho 249, kwamba roho zote zinanitegemea mimi kuliko mke wangu na watoto wawili ambao wapo kule nyumbani. Kwa mke wangu na watoto niliwakumbuka mwishoni sana. Kwa basi wakaamua kwenda, wakaamua kurudi kwenda na Nairobi. Na basi katika mawasiliano yale ikabidi wawasiliane sasa na wale control tower wa uwanja wa Jomo Kenyatta Nairobi. Basi wamekaribia kushuka kule, wamekaribia katika huo uwanja. Walipokaribia sasa hawajui ni tairi ipi, ya mbele ya nyuma, na kama ni ya nyuma ni ya, kwa sababu ziko mbili nyuma, ni ya nje au ya ndani, kama ni ya nyuma. Basi kwa walipokuwa wamekaribia uwanja wa Jomo Kenyatta, wale watu wa control tower wa Jomo Kenyatta wakawaambia au marubani kwamba mjaribu mnaposhuka mshushe ndege kidogo chini, alafu mshushe tairi zote, alafu ndipo tutaona, tutaangalia ni tairi ipi haipo. Abiria hawana habari yoyote. Kwa hiyo wakatangaza wale marubani kwamba mabibi na mabwana, tumekaribia uwanja wa Jomo Kenyatta, karibu tutatua, lakini tutachukua muda kidogo mpaka kutua. Hawakutoa sababu. Basi wakashusha ndege kidogo chini. Walipoishusha ndege kidogo chini, wakatoa tairi zote, wanaita land gear, wakashusha land gear, wakatoa. Walipotoa ndipo wale watu wa control tower wa Jomo Kenyatta wakaangalia. Walipoangalia wakaona tairi ambalo halipo ni la nyuma upande wa ndani, ndio ikawa kona kona yao, sio la mbele. La nyuma upande wa kushoto la ndani ndio lilikuwa limedondoka. Kwa hiyo wakawa na uafadhali. Kwa hivyo basi wakawaambia, wakapa taarifa, bwana, ni la ndani upande wa kushoto ndio limeanguka, kwa hiyo mnaweza mkatua. Ila sasa ndege kawaida inapotua inatua kwa matairi ya nyuma, lakini si kwamba matairi ya nyuma yote yanagonga chini kwa wakati mmoja. Hapana, wataalamu wanajua. Inapotua matairi ya nyuma yanapogonga chini ni upande mmoja unaanza, aidha ni wa kushoto au wa kulia, ila ni huwezi kuona kwa haraka haraka. Marubani wanajua wao. Kwa hiyo wakasema mnaposhuka sasa mshuke, ila kwa sababu tairi la kushoto ndani ndo halipo, uanze kugongesha upande wa kulia, tairi za kulia za kulia, upande wa kulia nyuma ndio ugongeshe chini, alafu ndio upande wa kushoto ndio mbele. Ndio akafanya hivyo, akatua kwa upole kabisa, agongesha upande wa kulia, alafu wa kushoto, na baadaye tairi ya mbele ikatua, ikagonga chini. Ndipo akatangaza kwamba mabibi na mabwana, rubani huyo akatangaza, mabibi na mabwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutua salama. Tumetua ambapo tairi moja lilikosekana, lilianguka tulipokuwa tunaruka Harare, Zimbabwe. Tunamshukuru Mungu, wote tuko salama. Waliposikia hivyo, akina mama wawili wakazimia pale pale, wakawakimbiza hospitali. Abiria walichanganyikiwa, lakini basi akina mama wawili wakazimia pale. Kwa fundisho ambalo tunalipata ndugu zangu ni hilo. Katika changamoto zetu za maisha, tunza kichwa. Marubani walitunza kichwa. Wangehangaika marubani, pengine ndege pengine ingepata ajali kule. Walitunza kichwa pamoja na magumu na changamoto iliyokuwa imetokea, wakabaki wametulia, wakabaki tunaita soba mpaka dakika ya mwisho na kufanikiwa kuokoa abiria wote 249. Kwa ndugu zangu, katika changamoto Mungu yupo. Katika changamoto tusipoteze imani, katika changamoto tusipoteze matumaini. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu daima, hatuachi katika changamoto mbalimbali katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Pokea ombi letu Ya ufalme wa Mungu. Uwaimarishe wote uliowachagua kwa utumishi wako. Pokea ombi letu Baba Mungu. Uliwaambia mitume wafuate njia uliyotangulia kuiendea. Utupe moyo tutegemee njia yako zaidi kuliko maarifa yetu ya kibinadamu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Uliwatayarisha mitume wako waishi kadiri ya masharti ya ufalme wa Mungu. Utuwezeshe kuishi kadiri ya yale tunayo yatangaza. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Mitume wako walijaliwa amani, wawashirikishe waumini. Utusaidie kueneza amani yako bila magomvi wala mafarakano. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Ulisema kwamba mti mwema unajulikana kwa matunda yake. Utusaidie tuzalishe matendo mema kwa imani.
Ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Jioni Alhamisi. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Pia fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Gervas Nyaisonga, askofu msaidizi Godfrey Mwasekaga na waklero wote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, Katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Ee Bwana, sisi tulioshibishwa na sadaka kubwa namna hii, tunakuomba utujalie kuitunza zawadi iletayo wokovu, wala tusiache kamwe kukusifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mvua ya baraka na kuniangazia nuru ya uso wako, umenizungumzia mbingu za ushindi, wema wako kwangu hauna kipimo.
Siku zenu katika amani yake na awajalie mapaji ya baraka yake. Awaepushe daima na mahangaiko yote na kuithibitisha mioyo yenu katika upendo wake. Na awajaze mapaji ya imani, matumaini na mapendo, ili mpate kuishi maisha haya mkiwa na juhudi katika kazi na mfike kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.